Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 49 pale mpaka 50. Hiki ni kisa cha Daudi, nitaenda tu kukieleza kiuhalisia, yani kiubinadamu. Ukisema kwamba Mungu asingekuwepo pale wakati Daudi anapambana na Goliati, sidhani kama Daudi angeweza kumpiga Goliati. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kwa akili tu ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi tumeisoma hiyo historia ya Daudi kupigana na Goliati. Ukisoma kwa akili ya kibinadamu unaona kwamba Daudi alikuwa hana nguvu za kumpiga Goliati hata kidogo. Yaani hata kumsukuma tu hivi anguke alikuwa hawezi. Haleluya. Lakini Mungu alitaka atafute utukufu kupitia kitu kinyonge. Mtu ambaye alionekana hana nguvu za kupigana na Goliati alikuwa anatafuta utukufu pale. Daudi atakapompiga tu Goliati, sifa na utukufu vimrudie nani? Mungu. Na watu wa mahali pale wajue aliyefanya vile ni nani? Ni Mungu, wala sio Daudi. Tunaona jiwe moja tu, jiwe moja tu la Daudi liliweza kumwangusha nani? Liliweza kumwangusha Goliati. Hapa ni utukufu wa Mungu ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unatafutwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kuna wakati unaweza ukafanya kitu, ukijiangalia akili zako usingeweza kabisa, usingeweza. Ukiangalia hali yako ya kiuchumi usingeweza. Ukiangalia historia ya familia yako usingeweza. Lakini Mungu anakusaidia, anakufanikisha hicho. Sio kwa sababu una akili sana, sio kwa sababu wewe unajua sana kutafuta, wala si kwa sababu wewe una mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mungu tu, ni namna anavyotaka kukuonesha kwamba yeye ni Mungu anayejitafutia nini? Anayejitafutia utukufu. Unaweza wakati mwingine unajidharau kabisa. Yaani unaweza ukajidharau kama watu walivyokuwa wanamdharau nani? Daudi kumpiga Goliati. Hadi walikuwa wanamcheka. Hivi kweli unaenda kupambana na yule jamaa? Kijana, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Mungu, yani kwa Mungu maji anaweza akakaa kwenye gunia na yasimwagike. Bwana Yesu asifiwe.